Mtazamaji wa Bwigane TV, tupo katika dimba la Benjamin Mkapa. Leo hii tutashuhudia mchezo wa pili katika michuano ya kombe la shirikisho ikiwa ni robo fainali ambapo Yanga atashuka dimbani dhidi ya Rivers United majira ya saa 1 kamili za jioni. Ni mchezo wa kwanza Yanga amefanikiwa kumfunga Rivers United bao 2-0 akiwa nyumbani kule nchini Nigeria. Na leo tutakwenda kushuhudia, na kama ambavyo tunaona mashabiki wanaendelea kujitokeza hapa katika dimba la Benjamin Mkapa, nasi tunaendelea kupiga nao story wale mashabiki ambao wamejitokeza katika eneo hili. Mambo vipi?
Poa poa poa.
Naona mapema bado kama masaa 4 hivi 5.
Kutokana na ukubwa wa mchezo wa leo tunaupa thamani ya juu kwa sababu kuna kitu ambacho kinaenda kutengenezwa pale. Tuna imani zaidi ya miaka 30 Tanzania hakuna timu ambaye imeleta historia hii kwa muda mrefu sasa. Tunataka kufikia pale ambapo tulipakosa muda mrefu. Kwa hiyo tuna imani kwamba timu yetu leo inaweza kutufikisha nusu fainali, na ndio maana tumekuja mapema na tunatamani kwamba tujae humo uwanjani ili kusudi kuipa sapota timu yetu ya wananchi Yanga.
Na unafikiria kwamba Rivers United imeweza mkafunga tena baada ya kuwafunga kule nyumbani bao 2-0?
Kwa game huwezi kukadiria kama utawafunga, ila kama mshabiki naweza kusema kwamba tutawafunga kwa sababu napenda tuwafunge. Ila mpira kama mpira una matokeo magumu, hilo linajulikana. Kwa hiyo sisi tunatamani tushinde, lakini yote na yote dakika 90 ndo mwamuzi wa mchezo wa leo.
Mbona kama una wasiwasi?
Wasiwasi sina, naamini tutashinda, ila siwezi kuwakadiria kabisa kusema tutawapiga nyinyi, ila naamini tutawatoa. Kuwatoa naamini nawatoa.
Na kwa kikosi ambacho mpo nao Yanga unakizungumziaje?
Kikosi cha Yanga kwa sasa hivi kwa Tanzania hii kinatosheleza kila kitu, yani kila upande, kwenye ligi, kwenye michuano ya CAF, na ndio maana unaona mpaka leo tupo timu pekee iliyobaki katika michuano ya CAF kwa ukanda wa Afrika Mashariki na Kati ni Yanga. Kwa hiyo kila mtu anaamini kwamba leo tunaenda kuvuka raundi ya robo kuifuata nusu fainali.
Na mtani ametolewa juzi kwa mikwaju ya penalty. Kile kiwango ambacho amekionyesha na matarajio ya Watanzania yalivyokuwa, labda wewe unazungumziaje kutolewa kwa mtani katika klabu bingwa barani Afrika?
Kutolewa kwa mtani, kila mmoja ameona mchezo ulikuwa uwanjani, watani wamejitahidi, lakini yote na yote tunasema kwamba sio lengo. Lengo ilikuwa kufikia nusu fainali na ikiwezekana fainali au kuchukua ubingwa. Kwa hiyo yani ndo hivyo imeishia pale. Sisi tunataka tujitahidi, Mungu akipenda leo tunamuomba Mungu kwamba tufike nusu fainali na ikiwezekana fainali au kuchukua kombe kabisa.
Na imekuwa kama hivi mtani kama wanalibeza hivi kombe la shirikisho, kombe dogo, kombe la luza. Yaani wewe kauli kama hizo za kupitikiaje kichwani?
Hayo kama maneno ya mkosaji, kwa sababu kama ni kombe dogo au la luza, tunakuote tunajua kwamba Simba aliwahi kutozwa faini South Africa shilingi bilioni 25, milioni 25 kwa sababu ya kuchoma moto uwanjani. Yaani ni kuhatarisha usalama wa wachezaji na watu ambao wapo uwanjani kwenye kombe hili hili. Kwa hiyo wakisema kombe dogo liwe kubwa liwe dogo, si ndo la kwetu. Na leo tuna imani kwamba udogo wa kombe hili au ukubwa wa kombe hili itaonekana baada ya dakika 90.
Kwa hiyo mna imani kwamba leo kombe mnalichukua?
Tuna imani kwamba tunafika nusu fainali na fainali tutaifikia, na Mungu akipenda kuchukua ubingwa kabisa.
Zile kauli za afisa habari wa klabu ya soka ya Yanga Ally Kamwe kwamba leo kijani na manjano ndio ambayo inahitajika ndani ya dimba la Benjamin Mkapa, vipi zile?
Leo kijani na manjano na imani itatawala, kwa sababu wananchi kama unavyoona tumekubali, yani kijani kama unavyoona wananchi wote hapa kijani na njano. Hakuna yani rangi za wenzetu zile hazionekani onekani sana.
Kwa hiyo amemaanisha kwamba rangi nyekundu ambayo haitakiwa la nyeupe.
Nimesema za wenzetu kwa sababu kusema nyekundu hata waganga wanavaa, anaweza akaja mganga anaenda huko ukamkataza. Huwezi kumkataza, lakini tunasema kijani na manjano na tumeitikia. Kwa hiyo tupo tayari kupambana na Rivers na kuhakikisha tunamtoa na kutinga hatua inayofuata.
Tutegemee mchezo, tutegemee matokeo mangapi labda utabiri wako?
Leo tutegemee matokeo mazuri, ila katika utabiri wangu magoli naamini kwamba matatu na kuendelea, kwa sababu Fisto lazima arudi kambani, mzee wa kutetema.
Magoli.
Ukizungumzia Fisto naamini atarudi mara mbili. Aziz Ki lazima arudi kambani leo mara moja, kwa sababu namba anoicheza pia ina madhara, namba ya mbele. Kwa hiyo anaweza kutoa pasi au akafunga goli.
Hapo umemtaja Mayele. Mayele juzi tumeona amekabidhiwa ile jezi ya magoli 50.
50, yeah.
Kama Yanga mnaizungumziaje hali ile ambayo imefanyika? Ameandika historia kubwa.
Tunafurahi na tunaamini kama mshambuliaji wetu yuko makini, kwa sababu amekuja sasa hivi ni msimu wa pili almost, lakini ana magoli takriban 50 akichanganya katika ligi zote ambazo anachezea. Kwa hiyo kama atakaa misimu miwili anaweza akafikisha magoli 100 na kuendelea. Kwa hiyo kumkosa Kolo juzi, kumfunga ile sio kwamba tumdharau striker wetu na kumuona kwamba hawezi nani, bado yupo na anafunga na anafunga kila kukicha. Na leo naamini atafunga tena.
Wanasema magoli kidogo.
Magoli kidogo kulinganisha na mpinzani unaokutana naye, kwa sababu huwezi kumkadiria mtu nitamfunga leo goli 3 au 4. Yule mtu naye anacheza mpira mpaka mtu anafikia hapa kwenye robo finali tournament hizi, hakuna mtu ambaye umkadirie kama anaenda kumfunga 8 au 7, ila tunaamini kwa timu yetu jinsi ilivyokuwa vizuri, kila idara kuanzia upande wa mwalimu Nabi, nani wachezaji, yani hivyo, yani kwa tunajiamini kama leo tutashinda.
Hivi wa Yanga mnategemea kumuona Mayele misimu miwili mfululizo akiendelea na moto ule ule? Anachoka sana kwa sababu kuna mechi nyingi ambazo anacheza tofauti na zile ambazo hachezi.
Kwa uchokaji siamini, ila labda tushindwe kipesa kwa sababu timu nyingi zinamwania na tunaamini mchezaji wetu bado ana umri wa kawaida wa kutakiwa na vilabu vingi. Kwa hiyo tunaamini uongozi wetu ataweza kumbakisha Fisto pale.
Mimi nikushukuru.
Asante sana.